Lazima tuwe makini. Saizi watu wanatekwa, watu wanapotea. Lazima taifa tukae pamoja, tujadiliane shida iko wapi, vyombo vyetu vinafanya nini. Watu wanatekwa mpaka tumezoea kutekwa. Watu wanatekwa, tuko tunashangaa tu, utafikiri nyumbu wanavyokamatwa wakiwa kwenye msafara wao. Kila mtu anafikiria wametekwa ni wenzangu, sio mimi. Ukiona mwenzako ametoka, you are next. Mimi siku zote ulikuwa ukiniona nimekaa hapa, rafiki yangu Mdude angekuwa pale ananisubiri. Sio akili, lakini rafiki yangu. I don't see Mdude, then who is next? When Mdude is not around, who is next? Me. Sio yule, sitasema yule amechukuliwa ambaye nilikuwa natembea naye hapa. Mpaka leo hawataki kumwachia. Waliomchukua wanajulikana, mahali walipo panajulikana, mamlaka tumezilalamikia, mahakama imesema hawajafanya kazi yao sawa sawa. Ofisi ya RCO Mbeya inajulikana, Shabani Charo anajulikana, lakini aliyetekwa Mdude, mbuzi wa kafara, forget about him. That's how we behave and we think we are safe as a nation. Sisi ni wamoja. Saizi tunazungumza kidini bila aibu, tunazungumza kikabila bila aibu, tunazungumza kivyama bila aibu.